Wa Songwe Daniel Chongolo amemwagiza mkuu wa wilaya ya Songwe Solomon Itunda kuhakikisha anatatua mara moja mgogoro wa kiuongozi uliopo kati ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa minadani waliopo ndani ya wilaya hiyo na wenzao kutoka mkoa jirani wa Mbeya na kuhakikisha wanafanya biashara kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa na halmashauri hiyo, kama ambavyo anaripoti Joyce Lianda.
Agizo hilo limetolewa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Ngwara mara baada ya wafanyabiashara hao kumwomba mkuu huyo kuingilia kati na kutafuta suluhu ya mgogoro huo, ambapo wafanyabiashara hao kutoka katika wilaya ya Songwe wanalalamikia wafanyabiashara wenzao kutoka mkoa wa Mbeya kuendelea kutoheshimu na kutii mamlaka zilizopo katika wilaya hiyo.
Tumekuwa tunaingiliwa mamlaka na wenzetu kutoka mkoa jirani. Hii imetufanya tufanye biashara kwa mashaka na tufanye biashara katika mazingira hatarishi, kwa sababu imefika kipindi tunashindwa kuelewana kati ya sisi kwa sisi. Imefika kipindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafanyabiashara wenzetu kutoka mkoa jirani wa Mbeya kutaka kutuozi mamlaka tulionayo ndani ya wilaya yetu na kusababisha vurugu. Hawa watu wamekuwa wakifanya mikutano ya uchochezi na kututishia na kuonekana kwamba sisi wilaya ya Songwe ni watu wachache ambao hatuna uwezo wa kujitawala. Mpaka sisi tunabaki tunajiuliza, ina maana gani viongozi wa kitaifa kutupa mkoa na kutupa wilaya? Kama sisi ni wachache, ni kwa nini walitupa wilaya? Na kama sisi hatuwezi kujitawala, kwa nini walitupa mkoa? Na mpaka leo tuna mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Sasa shida iliyopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa mkoa wetu ni mchanga, watu wanaotoka Mbeya kule Mwanjelwa, si ndio unajua tena ni magari, ndio matajiri, ndio wana nguo nyingi. Ili mzunguko wa fedha uweze kupatikana, tunahitaji sana watu wa Mbeya waje, lakini wakifika kwetu tuwapangie ratiba sisi ya magulio, ndio kinachokosekana. Lakini kwa ushuru wetu tunaotaka kuchaji kutokana na mkurugenzi alivyopanga na baraza la madiwani. Sasa ndugu zetu wao wana viburi. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, muweze kufanya utaratibu wa kuwaita watu wa Songwe na Mbeya mwakalishe ili tuweze kuweka hii conducive environment ikae vizuri. Hicho ndio kimebakia.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo akatoa maagizo kwa mkuu wa wilaya hiyo.
Huu ni mkoa na mimi ndio mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya, sikiliza. Minada inasimamiwa kwa mujibu wa taratibu walizojiwekea halmashauri. Mamlaka yote ya kiuongozi kwenye minada yako chini ya halmashauri na wewe ndio mwenyekiti wa usalama. Kuanzia leo sitaki kusikia jambo linalohusu mgogoro wa mtu kutoka huko kuja kuendesha mnada kwenye eneo letu na kusimamia taratibu za mnada kutoka nje ya mkoa huu. Simamia mnada, simamia taratibu na uongozi ndani ya mkoa huu waliojiwekea vijana humu ndani ndio utekeleze hayo na sio vinginevyo. Nikisikia tena hilo jambo linaendelea, maana yake sisi tumeamua nyinyi kunihujumu mkuu wa mkoa.
Joyce Lianda, Azam News, Songwe.